Karibu kwenye kijiji cha nyuki. Kwenye kijiji cha nyuki tunafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza ni action research. Tunafanya tafiti wa kivitendo, tunafanya technology transfer na tunafanya business result. Hapa tuna supply mizinga, tuna supply na vifaa vingine kama input kwenye ufugaji wa nyuki wa kisasa. Tunapata mazao mengi na ni rahisi kutumia kwa watu, lakini maarifa haya ya kutengeneza makazi ya nyuki na vitu vingine tumepata kwenye kwa kutumia hii nyuki wenyewe, kama hapo unavyoona kwamba kuna hii sega, kwa nafasi kati ya sega na sega, hii hapa ndiyo iliyotuwezesha kutengeneza mzinga wa Singida kama unavyoona hapa. Kwa nafasi ya sega na sega inafanana hapa na hapa, lakini kwa hiyo kwa kujua hapa nyuki wanatengenezaje haya masega, tumeweza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza mizinga ambapo kwa wiki tunatoa mizinga 400 kama hii. Pamoja na hayo kuna hii hapa ambayo pia nyuki hutumia siku 5 kujenga sega, lakini hutumia siku 2 kuweka asali. Kwa hiyo ili kuweza kupata mzinga unaotoa asali nyingi kwa kila wiki, kila mwezi, tunatakiwa kutengeneza masega ya plastiki. Kwa hiyo hiki nako pia ni kiwanda, lakini hizi nafasi ni lazima tuziweke, ambayo inafundisha watu 100 kwa mwezi, na tutafundisha kwa mwezi mmoja tu, na hii tunapeana practical 85% na theory lecture 5%. Kwa hiyo imekuwa very effective. Lakini pia tumekuja na mazao ya nyuki. Haya mazao ya nyuki ni hii ndio tunachukulia kama ni business result. Tumetengeneza asali zenye package tofauti tofauti kama hapo unavyoona, lakini pia tuna vumbi la Singida, tuna mshumaa wa Singida ambao vumbi la Singida lina thamani fulani, na hii ina thamani kubwa, na hii ina thamani kubwa.
Hii ni maarufu sana. Lakini product ya nyuki.
Ni product ya nyuki. Ngoja nieleze hii asali. Hii vumbi la Singida ni chakula cha nyuki cha kila siku ambacho kina mgawanyiko wa nutrients zote, protein, kina minerals, vitamins zote. Kwa binadamu anapokula ni sawa na kula chungwa na vitu vingine vyote ambavyo vingekuwa na thamani kubwa zaidi, lakini kila kijiko kimoja cha hii tayari umepata distribution ya nutrients zote kwenye mwili.
Dr. Chaya, tungepata dawa ya kupumua kwenye hii. Wanaonunua na kuuza.
Wanaonunua na kuuza. Kwa hiyo.
Pato kwa mwezi tunategemea kuwa kama dola milioni 3 mpaka milioni 3.5. Hizo ni dola.
Ajira ngapi?
Ajira tunategemea ajira ziwe kuanzia 250 mpaka 200, 350. Inategemea na stage ya uzalishaji. Ndio.
Mpo kwa mshamaliza process zote illegal.
Tuko katika ujenzi wa, tumeanza kujenga mgodi. Tuko wilaya ya Ikungi.
Kwa mheshimiwa Mtatura anachekelea.
Anatufahamu sana. Anatufahamu sana.
Karibu sana mheshimiwa. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tukuinue tena kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa.